Ilikugusa kiasi gani ulivyosikia mchezaji wenu pendwa Kramo kaumia tena kwenye mchezo wa juzi? Kama mwanasimba ambaye unatamani kumuona akirejea uwanjani na kasi ambayo wanasimba mnatamani kumuona kwenye miguu yake.
Kramo ni mchezaji mzuri sana na amefanya vizuri kwenye mashindano ya shirikisho msimu uliopita. Na tulitarajia pia akija Simba atakuja kufanya makubwa na tulimpokea kwa kishindo kikubwa sana. Kusikia kwa amepata injury mara pili, of course hatuna taarifa kamili za klabu, lakini tumeziona kwenye mitandao, na kama ni hivyo, kama shabiki siwezi kujisikia vizuri kwa sababu tulikuwa tunategemea vitu vikubwa ambavyo angekuja kuvifanya Kramo. Tulikuwa tuna matarajio makubwa kwamba ni mchezaji ambaye atakuja kutusaidia kwa ukubwa sana, na hasa katika mashindano haya ya Champions League. Na kama kaumia tena, kama mashabiki tunahuzunika, lakini kikubwa tunamwombea kheri na tunatamani kuona tena akifanyiwa matibabu ambayo ni makubwa, kwa sababu aliumia hapo nyuma. Maanake kama amerudi kaumia tena means kwamba hayupo sawa, hajawa sawa. Kwa hiyo basi apate matibabu ambayo ni ya kutosha ili baadaye tuweze kumtumia vizuri na tuweze kuona matunda yake na tuweze kuona anaisaidia club.
Yale yalikuwa yakizungumzwa kwamba anafanya mazoezi lakini ikifika muda wa mechi anakuwa hayuko fiti, pengine ni kweli anaendelea kwa upande wake,
Sasa hilo mimi siwezi kulithibitisha kwa sababu sina uhakika nalo kama ni hivyo. Kikubwa ninachojua ni kwamba ana matatizo ya goti na hili inawezekana ni tatizo ambalo amekuja nalo kwa sababu ni kwa muda mfupi tu. Anafanya mazoezi kwa muda mfupi, ameingia kwenye klabu, tumecheza tu mechi kadhaa chache za msimu, tayari inaonekana na hilo tatizo. Maanake hilo ni tatizo ambalo analo muda mrefu na amekuja nalo. Kwa hiyo nafikiri anahitaji matibabu hayo mengine. Yeah.
na pengine kutokupima wachezaji wakati wanasajiliwa inaweza kuwa sababu ambayo Simba mmeingia chaka kwamba mmesajili mtu ambaye ni majeruhi.
Nafikiri vipimo vinafanyika. Tumeona kwa msimu huu tumeona wachezaji wetu wakifanyiwa vipimo. Nafikiri picha mbalimbali zilitembea kwenye mitandao pia wachezaji wakifanyiwa vipimo. Inawezekana maybe kwenye vipimo haikuwa sawa au ilikuwa sawa, chochote kinaweza kutokea, au inawezekana haikuonekana hilo tatizo alilokuwa nalo, so anything can happen anytime. Yeah.
Kwenye safari ya Zambia tukihitimisha hapo, kumbukumbu za Zambia kwa Simba sio mbaya. Mfululizo wa Wanderers, Nkana Red Devils kwa hivi karibuni walitumika kama kigezo ama njia ya kuwapeleka robo finali kwa mara ya kwanza. Unaiona hiyo kwa hawa Power Dynamo?
Yes, naiona kwa sababu Simba matarajio ni makubwa. Simba malengo yake ni makubwa. Sasa hivi inahesabika kuwa ni klabu kubwa sana barani Afrika na ni klabu ambayo inafanya vitu vikubwa kwenye soka la Afrika. Tuko juu kwa kweli. So hata tukicheza na hao, wao ni kama wanaita underdog, Wao wanaonekana kama wako chini kuliko sisi. So nafikiri ni njia ya sisi kupita kuelekea huko ambako tunataka. Hata tungekutana na klabu gani, hata tungekutana na timu ya namna gani kwenye hatua hii, sisi tungehitaji kwenda hatua inayofuata ambayo ndio hatua ya makundi. Kwa hiyo haijalishi yoyote tunayekutana naye, hata angekuwa nchi gani, sisi tungevuka hapa kuelekea hatua nyingine, kwa sababu ni matarajio yetu na ni malengo yetu, na Simba ni klabu kubwa.
Leo hebu waweke wazi wana Simba wa mara kadhaa wanajua kabisa wewe ni kipenzi lialia wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kwa mara kadhaa kwa siku za hivi karibuni wamekuona na uzi wa Dodoma Jiji Football Club, ukizingatia pia sio kwamba labda ni klabu ya nyumbani, kwa sababu tunafahamu utokei Dodoma, kuna nini katikati hapo na Dodoma Jiji?
Simba ni klabu yangu pendwa. Simba ni klabu ya moyoni mwangu, na leo tu niwaweke wana Simba wazi. Kuna watu walikuwa na wasiwasi Aggy amehama timu, ameenda Dodoma, amefanya nini, lakini hiyo sio habari ya kweli. Habari kamili ni kwamba tuna kampuni yetu ambayo inaitwa Net Sports Tanzania. Ni kampuni ambayo inajihusisha na utengenezaji wa kits mbalimbali za michezo. Hasa sasa hivi tunatengeneza jezi za Dodoma Jiji kama mmeona. Kwa hiyo kutokana na kampuni hiyo kufanya kazi hii hapo, na mimi ni mmoja kati ya watu ambao ni wahamasishaji na ni mmoja kati ya watu ambao wapo kwenye kampuni hiyo tukifanya kuhamasisha watu waweze kununua jezi hizo, kuhamasisha watu waweze kuchagua vitu ambavyo ni bora. So Net Sports ni kampuni ambayo mimi nimo tukifanyia kazi kama influencer, na ndio maana unaona nimevaa jezi za Dodoma Jiji kwa sababu wao wamekaa pale kama Sponsor wa kutengeneza jezi za Dodoma. Ndio maana na mimi nipo. Mimi na support vilivyo vizuri na zile jezi ni nzuri sana. Hata wewe nikikupa Alhaji uvae mwenyewe utajisikia kweli umevaa kitu kizuri na kitu ambacho ni bora na uhalisia wa ule wa Kitanzania unaonekana pale, kwa sababu ni jezi ambayo inatengenezwa na watu ambao ni Watanzania, watu ambao wapo ndani ya Tanzania. So unafurahia kile ambacho kinatengenezwa nao. So ni kitu kizuri, unavaa unapendeza. Mimi ni shabiki wa Simba, lakini jezi zile nikivaa mwenyewe najisikia amani kabisa.
Kwenye msimamo wa ligi ya jezi unaweza ukaipa nafasi ya ngapi?
Ya pili kutoka Simba inafuata jezi za Dodoma Jiji. Yeah.
Okay. Kwa wanasimba wanachotakiwa kujua ni kwamba si kwamba ni kule Dodoma Jiji, ila ni kwa sababu mdhabuni wa Dodoma Jiji unafanya naye kazi.
Kabisa. Watu wajue hivyo. Na kwa kweli niwaambie tu wana Simba na Watanzania wote, sio Simba peke yao, hata timu zingine, hata nyie waandishi wa habari, ni bora au ni vizuri kusapoti ambavyo ni vya kwetu, ni kusapoti timu zetu. Imetokea kwamba timu kama Dodoma Jiji ambayo ina misimu mitatu tu kushiriki ligi kuu ya Tanzania, lakini leo wameweza kutengeneza kitu ambacho ni bora, jezi ambayo ni nzuri na ni bora sana. So ni vitu vya kuvisapoti, ni kuwapa nguvu na kuona kila wanachokifanya ni kizuri. Tuwaambie na vilabu vingine ambavyo viko chini. Kuna vilabu vingine leo unakuta jezi zao za kwenda kuchukua Kariakoo, wanaziokota kule Kariakoo, watafute jezi ya seti nzima wavae, lakini timu ya ligi kuu na hawatengenezi jezi zao, hatujui zinatengenezwa wapi.
Jezi kabisa, timu kabisa ya ligi kuu. We
Umenielewa? Kwa hiyo ni wakati sasa wa vilabu vyetu kuanza kuthamini na kuona kwamba kuna umuhimu wa kuwa na vitu kama hivi. Tumeona Simba wanafanya, leo Dodoma Jiji wanafanya na vilabu vingine wanafanya, basi na hivi vilabu vingine ambavyo bado havijafikia hii level, sasa hivi ni wakati wao wa kuwa na jezi zao na tuwaone wazabuni wa jezi wakifanya kazi nzuri, na jezi ziuzike. Mimi navaa jezi yoyote nitavaa ambayo ni nzuri.
ni nzuri yoyote.
Yeah, ambayo ni nzuri itanivutia, nitavaa.
Yaani yoyote ile.
Ndio, zingatia ubora.
Haijalishi rangi.
Yeah.
Okay, hata kwa wananchi nini fresh.
Zingatia ubora. Kwa hiyo kile ambacho ni bora nitavaa.
Yaani wewe ubora wako unautengeneza kwenye aina gani? Ukisema zingatia ubora.
Kwa mfano kama jezi ambazo zimetengenezwa na kampuni ya Netsports, jezi za Dodoma Jiji ni bora, ndio maana nimevaa na ndio maana navaa mpaka sasa navaa, ni bora kama ninavyovaa za Simba na zenyewe navaa kwa sababu ni bora. Kwa hiyo na wengine wakitengeneza ambazo ni bora nitavaa.
Wenzenu kama wameanza hivyo walipoishia. Umeona tuzo za mwezi Agasti. Gonga kocha bora, kapiga na mchezaji bora, mambo fresh tu wana enjoy.
Ni kweli wamecheza mechi mbili na tumeona wamefunga magoli, wanadai magoli mengi mengi eti.
Magoli 10, 10. Yaani sio mengi mengi, ni 10.
Aha. Ni 10 kumbe. Lakini ubora wao unaonekana na kocha bora, sijui mchezaji bora inaonekana pale ambako wamekutana na timu za namna gani. Wamekutana na timu za namna gani. Hizo timu ambazo wamekutana nazo ndo zinawafanya wao waonekane ni bora, na leo kuna kocha bora na kuna mchezaji bora. Kwa hiyo wale waliokutana nao ndo wamefanya leo wawe hivi walivyo. Lakini
Yaani ule sio ubora wao.
wacheze na timu ambazo zinapambana, timu ambazo zinatafuta ushindi. Unacheza na timu, I see. Mimi nimesikitika sana.
Wewe
Yaani kuna watu wanapata sifa tu. Watu wanasifiwa.
Sifa za bure.
Sifa za bure kabisa.
kama nani anachukua sifa za bure?
Sitaki kumzungumzia.
Au huyu mchezaji bora wa mwezi
Sitaki huyo huyo.
Max.
anapewa sifa za bure?
Ila sitaki kumzungumzia. Sifa za bure tu kwa lipi? Kwa lipi?
Yule Maxim pia.
Kwa sababu tu amecheza na KMC ambayo ilikuwa kwenye hatihati ya kushuka daraja.
Lakini alipiga pia kwenye mechi na Kaizer Chiefs.
Au kwa sababu kacheza na JKT Tanzania, mechi na JKT Tanzania tu ambayo ndio imepanda daraja.
Uliona ile mechi na Kaizer Chiefs, uliona ile? Wasema walianza kumuona tangu mechi na Kaizer ile ya wiki ya mwananchi.
Mimi sijamwona. Mimi nimeona tu hapo sasa hivi wanamsifia mchezaji bora.
Kwenye hizo mechi mbili za ligi.
Lakini kwangu mimi naona hakuna ambacho amekifanya kikubwa.
Kwa unadhani nani alistahili kuwa mchezaji bora wa mwezi?
Sasa
Maana pale kwenye finali pale amepigwa bao pale Jean Otos Baleke.
mimi kwangu leo ukiniambia kwamba mchezaji bora alistahili kuwa nani, mimi naweza nikakwambia nitamchagua mchezaji ambaye anatoka Simba Sports. Che Malone alistahili kuwa mchezaji bora, Baleke yes, alistahili kuwa mchezaji bora.
Che Malone Fondoh kuta Yeriko.
Lakini sawa wengine wanapata sifa tu kutokana na timu walizocheza nazo.
Bwana, tukushukuru sana.
Asanteni sana.
Mr.